Si lazima ukubaliane, unaweza kubaliana ama ufanye nini? Kutatana. Hiyo ndio utamu ya demokrasia. Lakini pengine nikujibu tu nirekebishe kidogo. Ni ukweli ya kwamba maendeleo ambayo yamechelewa, hizi pesa hazitoshi kufanya yote. Lakini tunafaa tujiulize, je, kama hii barabara ya kutoka Rironi kuja Nakuru inahitaji bilioni 270 peke yake na inaweza patikana kwa hii transaction, tuachane na hii transaction, tukakope wale wazungu wakuje vile wanakuja kuturingia hapa. Na wacha niwaambie kitu kingine. Mnakumbuka hapo awali 2024 vile mlitukaranga kwa sababu ya finance bill? Mnakumbuka? Sababu kubwa ambayo tulikuwa na shida na hiyo ni kwa sababu matakwa mengi ambayo yalikuwa hapo hayakuwa matakwa ya nchi yetu ya Kenya, yalikuwa ya wale ambao wanatusaidia pesa kwa mkopo, wale unaita IMF na wale unaita World Bank. Kwa hivyo tuka indo cia itirĩ ndokeirwo, yani inamaanisha vitu ya wenyewe haikuangi na ati mtu anaitaka saa ngapi. Ukiwa na kitu ya wenyewe anaweza kujia anytime. Kwa hivyo that is a serious decision you need to make. Tuende tukakope ama tutumie kenye tuko nayo ili tuweze kuweka kwa infrastructure na mambo mengine.
Naitwa Pastor Gabriel Munga Mtuongure na constituency ni Rongai na ward Visoi ward. Tupate maendeleo mengi. Hakuna haja ya mimi niko na shares na nikitaka kuuza yangu ya Safaricom mimi sikimbilii kuuliza mtu bila fanya nini nauza, lakini sababu sasa sisi ndiyo serikali wenyeji. Kwa hivyo ndio kitu tunaulizwa ndiposa tu participate katika hii jambo la kukubaliana serikali. Kwa hivyo serikali mimi nasema iuze Safaricom ndiposa sisi tupate maendeleo mengi. Ukiangalia hii barabara ya Nakuru, jana nilisikia inaanza kuwekwa nini carpet ndiposa ikuje ipite juu ya Nakuru. Sasa ile magari inataka kwenda straight itakuwa ikipita nguu juu, na ile inataka kuja town huko inapita chini. Praise the Lord. Kwa hivyo si unaona hiyo ni maendeleo? Kwa hivyo ni afadhali kufanya hivyo ndiposa tubadilishe vifo ya watu mingi wale yameaga katika barabara. Thank you.
Wanaona mabarabara ya ghorofa, wanaona na mdomo. Wanashangaa barabara inaweza pitia aje? Na kuna wananchi wengi wa Nakuru watakufa kama hawajaona barabara inapita wapi. So hata sisi tuone barabara yenye inapita nini?
I come from Nakuru West, Shabab Ward. All protocols observed. Honorable Kuria, I'm not supporting this idea. Why am I not supporting the idea? If you look at 200 and billion, 204 billion shillings, this is a tip of the iceberg in the Kenyan economy. When we say we will build roads, we will build airports, we will build several things, I wonder if this 104 billion shillings will be really enough to do this. Because that is very small money to me. Secondly, if we have to sell shares, then we should not put these shares on the foreigners. We should sell these shares to the local Kenyans. Because the moment we give these shares to foreigners, if Vodafone will have 55% of the shares, they will just be making decisions. I remember I used to work with Eveready. Something like this happened. We bought shares and we lost big time because the person who bought the major shareholders was not involving others because he was a major shareholder. He will make a decision anyway. So this thing of saying that Vodafone has committed that the transaction will result in accusation of related job, because Vodafone will be coming to make money. You cannot prevent them from reducing the workforce because they have come to make money. They have invested their money. Lastly, for the members of parliament who are here, we are doing public participation. For sure, even now, we don't have a legal framework to do public participation.
And we understand a bill was presented to Parliament. Please, why can't you pass it so that we know what our mandates are and what the mandates of other parties are? Because that is a very important piece of legislation in our constitution. Thank you.
Kwa hivyo kwa majina ninaitwa Elizabeth Koskei, natoka Rongai, Visoi Ward, na nimesoma na nimejaribu sana kuelewa ingawaje Kiingereza kwa sababu ya uzee maybe imenipita kidogo, lakini jinsi mumeelezea, ombi la moyo wangu ninaomba kabisa, ninaunga serikali wauze ili waweze kututengenezea barabara. Wakitengeneza ile highway ya kutoka Nakuru na kuelekea Salgaa, kuna barabara katikati hapa tangu enzi ya Kenyatta kutoka Elburgon mpaka hapa junction. Ninaomba tu serikali tumeomba tupitishe, na tukipitisha tafadhali mtukumbuke Rongai. Kuna barabara tumelia sana mahali inapita mahali hapa, na tukiwekewa lami, wamama wenzangu tutafaidika sana kwa sababu ya biashara, na hata itakuwa rahisi. Hata barabara mheshimiwa ukipita hapa, mama mjamzito akipitishwa hii barabara ipelekwe Ravine, atajifungulia hapa katikati ya Naiswet. So ninaomba sana, ninaunga mkono ipitishwe na tukumbukwe barabara ya Rongai kutoka Elburgon ikutane na junction ya kwenda Ravine.
Hiyo barabara ambayo anaongea kuhusu, hizi constituencies zetu tatu, Njoro, Molo na Rongai, ni mapacha. Na mnakumbuka hapo awali hata tulikuwa constituency moja. Lakini inakuwa ukitoka Elburgon ukitaka kuja hapa Salgaa, labda uzunguke upite Molo, uende Kivunja, uende Sachangwan ndio ukuje hapa. Na kuna barabara kubwa hapo katikati. Sasa kuna pendekezo na already hiyo at least mama, let me assure you already kwa budget ya mwaka huu tumeweza kuwekeza pesa pale. Kwamba hiyo barabara itoke pale Njoro Town iende Nessuit, itokee Unoptich, itokee Mariashoni, itukuje Elburgon, iteremke ipite Elburgon Farm, ikuje hadi Salgaa na extend iende hadi Ravine. So that tutakuwa tumeconnect Njoro, Molo, Rongai na Ravine constituency na inaenda hadi Mogotio. Na hiyo ndio maana, na hiyo ndio maendeleo. Haya, kuja.
Nimerudi hapa tu tena. Mnajua area MP wetu, ukiangalia ukiwa huko barabara, sijui kama kuna watu wanaona ama ni macho hawana. Hakuna mtu anatafuta kwa DC, sababu hii building yote imepakwa nini? Imepakwa rangi. Wale walikuwako, swali uliza kama vile KK anasema, wale walikuwako wamejaribu kufanya anything like that, na walikuwa pana MP na pesa zao walikuwa wanapelekaga wapi? That's a question. Sasa mkimwambia kitu ati Vodafone inataka kuuzwa nini nini, hapana uliza maswali mingi, goja kazi. You see? Haya, tu. Ya pili, hii nyumba ilijengwa na Kigen. Na Mutari. Ni kweli? Hawa MP ingine yote sita karibu saba wamefanya nini? Hata rangi ya waguzi, hata fence ya waweki. Sasa hakuna askari yetu kusumbuka hapa. Iko fence na iko gate. Kwa hivyo hiyo ni makofi kwa Chebor.
Niwaambie mheshimiwa wenu ni yeye alituomba tukuje tufanye huu mkutano hapa Rongai. Na kwa sababu na akaniambia kwamba hapa kuna shida mingi sana ya maji, kuna shida ya stima na kuna shida ya barabara. Kaniambia sasa tukiwa kule na kiwanja kwa vijana. Na akaniambia anataka ikuje mkutano ifanyiwe hapa ndio kama wananchi watakubali. Tukumbuke hiyo pesa ikikuja ya maendeleo kwanza ikuje hapa Rongai ili wananchi wa Rongai wa faidike. Na niwaambie mlifanya jambo mzuri. Mheshimiwa Chebor ni muungwana. Mheshimiwa Chebor ni muungwana. Na wacha niwapee siri kidogo. Mimi nimechaguliwa katamu ya ngapi? Ya pili, si ndio? Na ndio maana leo niko hapa kama mwenyekiti. Kwa sababu niko ya ngapi? Na mimi naamini watu wa Molo watanipea ingine ya tatu. Huyu Chebor mkienda mpeleke nyumbani, mtafute mwingine anarudi Mono. Huyu mwenye anakuja anarudi nini? Anarudi anakuja Mono.
Tukigawana vitu pale tunakuambia wewe kaa hapo kwanza, wewe hauna experience, wewe kaa hapo nini? So ndio maana nawaambia mkuwa wajanja. Mbunge ambaye anaitwa Mamba kwa sababu anafanyia kazi, mrudishe yeye kazi ndio endelee kuchapa ka. Haya,
Mujambo. Kwa majina ni Julius Loskiria. Mimi ni mkaji, hiyo ofisi ni yangu. Sitaki kusema huko Urungai na pande ile na pande ile. Mimi ni mkaaji hapa. Hata tukiakuwa tumepandikiwa hata makaratasi kwa maposti pale, tupate kukuja tupitishe mambo ya maendeleo ambayo imeletwa. Sasa kwa hivyo imetajwa mambo ya barabara ambao imenisumbua muda mrefu, kwa sababu hii barabara inapitwa na malori ya mkuu 10 na kitu mpaka mkuu 30. Akikutana moja anakanyanga ardhi na moja anapita kwa lami, kwa sababu lamu ni nyapamba kiasi ile. Kama itakuwa itafanyika hivyo, rais ambao anapatikana kuundwa mambo kupitia yeye apokea salamu ya mkutano hii ya kwamba tunataka maendeleo ipate kuendelea. Hii barabara hii ndio mimi nilitokea nikakuja pande hii wakati ile nilikuja. Kwa hivyo hii barabara naomba ifanyike, ipanuke, masua ya ngamia mkuje mkunye hapa. Punda mtaletewa hapa kupitia hii barabara. Kwa hivyo ni hii barabara nataka ipanuke kutoka hapa hivi. Nisikie safari hiyo moja imepika mahali inaitwa Lokori, na hii barabara chakula ile itapita hapa na ile mahali itatoka pande ile, mtatajirikia kwa hii barabara ukienda kupeleka mahindi yako na kupeleka nini. Lakini saa hii sasa hakuna barabara. Kwa hivyo naomba serikali barabara hii ipate kuondoka, ipanuke, ikifika mahali inaitwa Lokori, mimi ninasema Mungu na awabariki.
Mzee amesema
Hamjambo. Mimi naitwa Mheshimiwa Stephen Bett. Mimi nilikuwa nagombea mbunge some time back. Mimi ni Okiek. Kama mshasikia marginalized people. Hata hii maneno unazungumza saa hii wengi ajui kabisa. Hii maneno inatembea tu na bahali iko kama town. Sasa tutafanya nini wafikie wale iko chini? Kwa sababu hii ni ngumu sana. Ni kama watu tu ananyima wengine in mamlaka. Ya pili, umezungumza kuhusu shares. Kweli pesa ni iko pesa hapo kweli, na inaweza saidia wananchi kwa jumla. Sasa hii pesa sasa inaweza potea kama hii wengine wabunge wanachukua kila wakati, amefanya in kotini kama kwao. Kila siku anaambia umechukua 400,000 na 40 something. Hii ni shida kubwa sana. Kwa nini watu sisi tunachukua naenda kupora mali huko? Tunataka kujiuliza kwa sababu Wakenya ni wengi sana, ni wagonjwa, vitu mingi sana, hata barabara. Tutafanya nini? Hizo pesa sasa, enda kaa chini kwa bunge, ongea mzuri ama zungumza mzuri. Hizo pesa kama hiyo siasa sasa zinauzwa, hiyo pesa ilete mpaka ground. Kwa sababu iko watu wanapoteza katikati, kwa sababu hii ni wakati sasa tunaelekea kwa election. Mtu anapora mali pesa mingi sana na ako na ukorofi. Na anza tena kwenda kupanga laini kwa pahali atoe karatasi nyeusi. Sahi wakati natembea naonekana ni huyu ni mtu fulani. Wakati sina chakula naenda kuweka karatasi nyeusi, na hatutaki hiyo maneno. Weka na watu, tembea pahali iko watu iko, zungumza. Kama iko kitu ya kukula tu duge. Sisi sote kila mtu anataka. Asante sana.
Na ni vizuri kwamba Hata kama anasema jamii ya Ogiek hawajafikiwa, yeye ako wapi? Ako hapa na ametoa maoni kwa niaba ya jamii ya Ogiek. Utapata nafasi, ulikuwa umeongea sawa, wacha tupee wale wengine hawajasema.
Hamjambo watu wa Rongai, Njoro, Molo, Gilgil, Naivasha. Hamjambo. Siku ya leo tumekuja kusemezana mambo ya uuzaji wa hisa za Safaricom. Hii ni jambo la maana sana kwa sababu ni mzuri tukitoka siku ya leo, wamesema sisi ni viongozi ambao tumekuja tumekuja leo kujadiliana mambo ya sale of Safaricom na tumeelezwa vizuri sana. Hii Vodacom already iko na 40%, iko na 40% na serikali iko na hisa 35% na public shareholders ni 25%. Sasa kwa hapo I think most of you ni tuko kwa category ya public shareholders, sio 25%. Si ndio? Si tuko hapo? Si tunapata dividends. So tulipowachagua hawa wadosi wetu, hawa wabunge, walikuwa wanatuambia kama huyu KK ni mbunge yangu huko kwetu, ingawa nakaa na Chebor huko around. Alikuwa ametuambia alituahidi stima huko kwetu. Akatuambia mkinichagua nitawapea stima. Hasa juzi akatuambia issue ni pesa, walifika wakapata deni ni mingi sana, na ndio wakapropose sale of Safaricom ndio improve hiyo kazi. Haya, huku kwetu pia huku pia kwetu Chebor akichaguliwa alikuwa na ruwaza mzuri sana ya mambo ya maji ya Chemasusu. Tukapambana na mambo ya Chemasusu, tumeandika proposals, imeenda mpaka Nairobi, lakini tukaona kuwa kumbe ni pesa ilikuwa imekosa. Ndio tuko hapa siku ya leo kupigia debe hawa wabunge wetu hii kazi ya sale of Safaricom ndio wapate pesa ili kila mtu apate maji kwake. So mi nawahimiza tu watu wa Nakuru County kwa unyenyekevu, tuisome vizuri, tuisikize wabunge wetu na tuiweze kuipitisha, ili tukipitisha leo tutakuwa tumewapea support ili waweze kupata pesa ya kwenda kutimiza miradi ambazo ziko pending. Asante sana KK.
Mimi natoka Nakuru, Bahati, Nakuru County. Kwa majina naitwa Zablon Chirchir. Mimi natoka Bahati constituency, Lanet Umoja Ward. Na kwa maoni yangu naunga mkono kwa Safaricom ama kwa government wauze shares kutoka Safaricom. Na vile mimi nafikiria tuko na pending projects especially Nakuru County. Ukiangalia kuna projects ilianzwa Kuresoi pale, kuna Itare Dam maji, ama nani ameona maji ya Itare Dam hapa? Ilikwama. Kuna airport iko hapa Lanet, airport imekwama. Na ukiona pesa yenye inatakikana hizi projects zote zikuwe completed ni pesa kidogo, si pesa mingi. Before hata tuanze kuanza before tuongelee Rironi Mau Summit, kuna vitu lazima iishe. Naunga mkono huyu mzee huyu Akiat Ngoro Akiat pass. Naunga huyu mzee amesema, though hajaelezea mzuri, lakini alikuwa anaongelea accountability. If I may understand. Asante sana.
Jambo moja ambalo limetokea katika mikutano hii na tumeisikia sana, ya kwamba kuna ile trust deficit, kuna ile trust katikati ya raia na serikali saa zingine inakosa, kwa sababu pesa ambayo ilikuwa ifanye kazi fulani haifanyi hiyo kazi. Lakini kuna jambo ambalo tulifanya. Unakumbuka wakati tulikuwa tunaongea kuhusu affordable housing, ile bill ambayo ilikuwa imekuja kutoka kwa executive ilikuwa inasema tuchukue housing levy iende mahali kunaitwa Consolidated Fund Services ikajenge manyumba. Tukasema hapana, hii pesa ya manyumba ukichanganya na ile pesa ingine zitakuwa pesa yote kikapu moja. Hautasema ati hii ni ya nyumba, hii ni ya barabara, hii ni ya mishahara. Kwa hivyo waziri akikosa pesa ya kulipa mishahara ya watu wa serikali atafanya nini?
Atakuwa pale iende ilipe nini? Mishahara. Ndio tukatengeneza sheria tukaita Affordable Housing Act na yenye ina create a fund ya affordable housing. Katika hiyo sheria, kulingana na sheria zetu ya PFM, Public Finance Management Act, inamaanisha pesa za housing haziwezi kwenda kulipa mishahara, lazima zifanye ile kazi ambazo ziko na haziwekwi kwa kikapu moja pamoja na ile kikapu ingine ya kulipa madeni na ya kulipa mishahara. Na jambo ambalo wametuambia ni kwamba infrastructure fund ambayo inakuwa proposed hapa, lazima kukuwe kuna sheria ambayo hiyo pesa ikitoka kwa Vodacom inaingia kwa fund ambayo ni infrastructure fund, ili hiyo pesa isiende kulipa mishahara, isiende kufanya vitu vingine, iende kufanya hiyo miradi ambayo tunaongea kuhusu siku ya leo. Si hiyo itakuwa mzuri? Yule ambaye kuna yes.
Majina ni Moses Rotich, ninatoka Visoi Rongai constituency. Ninaunga mkono hisa ziuzwe. Kitu ningeomba wabunge wetu ni moja tu kwamba wakati hii kitu ikipita, mpangilio iwekwe ili kwamba wenye wananunua hisa iwe imetawanyika popote, ili kwamba sio wale ambao wako na pesa nyingi wanunue na wazinyakue zote. Kuna yule ambaye angenunua hisa za chini ili aingie katika pipeline ya mambo haya. So ningeomba kwamba iuzwe ndio, lakini iwekwe mpangilio mzuri kwa wanunuzi. Mtu mmoja ama watatu ama wachache wasinyakue share zote, hisa zote na wazichukue zote, igawanywe ili kwamba wale ambao ni wa chini, hata yule anataka nunua hisa chache apewe nafasi. So na pia itawanyike katika nchi ili kila kona wananchi wapate ununuzi huu, isiwe kwamba kona moja wanunue. Asanteni, ni hayo.
Hata siku ya leo saa hii mwananchi yoyote, investor yoyote akitaka kununua hisa za Safaricom anaweza ama hawezi? Anaweza ama hawezi? Kwa sababu hizo hisa they are freely trading katika Nairobi Securities Exchange. Kwa hivyo hii transaction it does not stop anybody. Haikatazi mtu yoyote kununua shares ya Safaricom. Kama ukiona ni mzuri kununua, wewe fungua account pale, nunua na itakuwa shares itakuwa yako na hutahitaji kuomba mtu yoyote ruhusa. Yeah, the gentleman there.
Thank you very much. Kwa majina ni Elijah Kimani kutoka Lanet, Bahati. Mimi naungana na msimamo wangu ni kusema hivi. I'm with the deal of the selling of our government shares to Vodacom, whereby, as you can see, and I will talk about Lanet area. Lanet area, you can see the infrastructure like the airport yet done. It's been a while, ilikwama hiyo ujenzi ilikwama, na tukiangalia tulikuwa tumepromisiwa by sometime it will be done, but sitaongea sana hiyo msimamo ilisimama hiyo ujenzi. Another thing, barabara, kuna barabara to, and I trust the government. Why? Kuna barabara tunatarajia inatoka kutoka Nairobi itakuwa two-way, and that one naona kama imepitishwa na itajengwa kwa sababu ya hizi shares. Hizi shares, I can tell you and I'll promise you, they will work. They will work. Why? Mimi I trust government. Our government is working and it will work until we see the projects done, all of them. And as one thing, challenges ziko na I will talk about the accountability. I want, kama vile nimesema, I trust the government. I want them, please, watushikilie hizi pesa na watumie vizuri kulingana na mahitaji ya Wakenya wote. Asanteni.
Na tena I hope mtaboeka kuona hii sura sana. So kwa machache wanasemanga kama familia tukikaa chini tuulizane tuuze hii ng'ombe ama tusiuze ng'ombe mtoto aende shule. Watu wanainua mkono, watu wanasema tuuze, wengine wanaweka mkono chini. Lakini mimi ni data scientist, so according to data ya leo watu wengi wameunga mkono, si ndio?
So tumekubali hizi shares ziuzwe, si ndio? So nitapeana tu idea. Unajua mkishauza ng'ombe mnasema sasa hizi pesa tutumie aje? Si tupeane tu idea kidogo, tunataka itumike aje? So mimi personally, mimi hukwanga, mi am a youth leader pale nimetoka. So msisahau vijana sana sana. Kwa maendeleo zote mnafanya waheshimiwa, msisahau vijana. So kwa hayo machache, mi naona hii bunge tuivunje. Watu waende shughuli zingine pia. Hatuwezi shinda hapa the whole day. Ama ni aje? Ah, wazi wazi, asanteni sana.
Unajua pale bunge, kumbe wanajua sheria ya bunge. Pale bunge tunasema ni, angesema kwa Kiingereza, I stand under standing order 95. That now that kama vile watu wamejadili hii mambo sana, sasa wataanza kujirudia. Kwa hivyo tunapiga kura, tunasema tumalize kikao. So those of the opinion tumalize kikao say aye. Of the contrary opinion tuendelee useme nay. The ayes have it. Kwa hivyo niulize watu wa Rongai, ni maoni yenu ya kwamba hii session paper number 2 tuipitishe na amendments ambazo mmesema ya kwamba tuhakikishe hiyo pesa imeenda kwa infrastructure projects ambazo ni za muhimu katika nchi yetu ya Kenya na hasa ambayo ni ya muhimu katika kaunti yetu ya Nakuru? Of those of the opinion say aye. Of those of the opinion say nay. The ayes have it. Asanteni sana na Mungu awabariki. Sasa watu ya kamera tuzime hii.
Nakuru County. My name is Nirose Bundotich. Constituency yangu ni Subukia. Ward ni Waiseges Ward. Kwa mimi naunga mkono hii pendekezo ya serikali tuuzie Vodacom nini shares ndio mradi nini. Niko na imani na serikali na najua watafanya kazi zetu vizuri na ninawafurahia sana kwa kazi zao. So mi niko na memorandum. Organization yetu ni MMV Associate CLG na tuko katika 47 county kwa hiyo organization. Tuko na members hapa wachache official, ndio tupatiane our memorandum.
Haya, sawa.
Asante. Thank you.
Leo tu ni siku ya pili ya kufanya ile tunaita civic education ama kuwafundisha wananchi kuhusu pendekezo ambayo liko katika bunge. Hii tunaita session paper number 2 of 2025, ambao ni uuzaji wa hisa za asilimia 15 ambazo zina belong to government of Kenya zikiuziwa kampuni ya Vodacom. Na hapa tuko katika kaunti ya Nakuru, constituency ya Rongai, ward ya hapa ni Visoi, eh? Ward ya Visoi. Na pia siku ya leo tuko katika kaunti zingine tatu simultaneously. Kuna wabunge wengine wako katika kaunti ya Wajir, wengine wako katika kaunti ya Kitui na wengine wako katika kaunti ya Nyeri. Na hasa kwa sababu hii ni kwa sababu sheria yetu katika katiba yetu na katika kipengele cha 34 katika cha kile PFM Act, Public Finance Management Act, inasema ya kwamba wakati serikali inafanywa inaitwa partial divestiture, hiyo kuuza asilimia kidogo, hiyo 15%, itoke kwa mikono ya serikali iende kwa Vodacom, kwa Kiingereza ndio inaitwa partial divestiture. So divestiture yoyote ndio ifanyike, lazima ikuwe na express authority ama authorization ya bunge. Na kwa hivyo hizo hisa haziwezi kuuzwa. Na ni vizuri pia nirekebisha hapa kwa sababu kuna wengine wanasema tayari hisa zimeuzwa. Hapana, hisa hizo haziwezi kuuzwa kabla bunge haijapitisha, na hiyo ni sheria yetu kulingana na sheria yetu ya Public Finance Management Act. So juu ya hayo ndio bunge iweze kupitisha ama kuangusha ama kufanya amendment, lazima ihusishe umma kupitia kwa public participation. Na sisi tumeenda step further tukasema sio kufanya tu public participation peke yake, lakini pia ni kufanya civic education, ili wakati unauliza raia maoni yao unawaeleza kwanza ni maoni ya kuhusu nini. Pia raia wamesema wanataka kujisomea, na kwa hivyo tumekuja pia na hizo explainers, tunawapa kwanza, tunawafundisha. Baada ya kuwafundisha tunauliza maoni yenu ni gani. Na hapa maoni ambayo wamejitokeza sana ni kwamba raia wanasema wanatamani sana maendeleo katika kaunti ya Nakuru. Wameongea kuhusu barabara hii ya kutoka Rironi kwenda Mau Summit, na iko katika hali mbovu sana, na mara mingi kuna watu wengi sana wanapoteza maisha yao katika hii barabara. Wameweza kutueleza pia kuhusu maji ambayo ilipendekezwa kuchimbwa bwawa kubwa la Itare Dam, Ambalo lilipendekezwa kitambo sana, lakini hata wakati huu huo mradi wa hiyo maji ya Itare haujakuja kuanza. Wametuambia pia hii mambo ya madeni wanasikia imeongezeka zaidi sana, kwa sababu deni yetu sasa nchi ya Kenya hata wenyewe wanajua imefika trilioni 12. Na kwa hivyo wanasema kama kuna njia mbadala ambayo inaweza tumika kupata hela za kufanya maendeleo katika nchi yetu ya Kenya, basi wanaunga mkono huu mswada. Lakini ya pili wanasema lazima tuhakikishe ya kwamba hizi pesa zisiende zikachanganyika na zile pesa zingine za kulipa mishahara na za kulipa madeni. Lazima kukuwe na basket specifically ambayo inaenda katika hii fund, ili wakuwe wanakumbuka kwamba kama hizi shares ziliuzwa za Safaricom, hizo pesa zinaenda kufanya nini. Na wametukumbusha hapo awali kuna mkopo ambao ulichukuliwa wa Eurobond, lakini kwa sababu hiyo pesa ilikuwa deposit kwa CF, kwa Consolidated Fund, hatuwezi kusema tulitumia hiyo pesa kufanya nini. Na kwa hivyo wanasema hii pesa lazima ikuwe kwa specific fund, earmarked for specific projects ambazo ni za national importance, ili ya kwamba isikue pesa hizo zitaenda kulipa mshahara ama kununua mandazi ama kufanya kazi zingine ambazo ni recurrent expenditures. Hayo ndiyo maoni ambao wananchi wa Rongai wamesema, na wamesema pia bunge na zile entities zingine zote ambazo wanafanya mambo ya accountability wafanye kazi yao ili kuhakikisha kwamba uporaji wa mali ya umma umekoma kabisa katika nchi yetu ya Kenya.
Haya, kuanzia maeneo tofauti na pia baada ya public participation kuisha, what is the next step?
Haya, so baada hapa tumechagua counties 30. Kwa hivyo siku ya kesho tutaenda kule Kericho, baada ya hapo tutaenda Baringo, baada ya Baringo tutaenda West Pokot, na kamati vile ambavyo tumejigawa, wengine watakuwa Samburu, wengine watakuwa Kwale, wengine watakuwa Mombasa. Na baada ya kuchukua haya maoni yote sisi tutaketi chini na kujadiliana, na sio hiyo tu, na kuangalia maoni yao ni yapi. Ndio maana kila mkutano huu ni kama kikao cha bunge, maongeo yote ambayo yanapatikana yananakiliwa. Haya, na pia zile fomu ambazo tunawapa wanajaza pia tunazibeba, na kwa hivyo tutacompile a report, tutauliza Wakenya wengi wamesema namna gani, maoni yao ni gani, na tutakuwa na choice tatu ya kurecommend to the house. Tuseme tupitishe kama vile ilivyo, haya, tupitishe with amendments ama to reject. Kwa hivyo those are the three options that this joint committee will have. Lakini huo hautakuwa mwisho. Baada ya sisi tutapendekeza kwa kuna tunaita to the house, kwa nyumba, kwa bunge. Na kwa hivyo itakuwa pia sasa uamuzi wa wabunge wote kuamua kama watapitisha ama wataangusha ama wataweka further amendments. Kwa hivyo hiyo ndio ile ratiba ambayo itatumika katika ku make this particular very strategic decision for the Republic of Kenya. This physical, let them call them physical public participation meetings, they are not being done in isolation. We have a QR code, and I think, give me that QR code, that anybody, and I've been publishing this in every of our discussions, anybody from any part of the country, including Kenyans in diaspora, can just scan that QR code and give their views. So you don't have to come for the physical meeting. It's just that there are some people, like for example, you've heard here, there are people like the gay community who may not be as techno-savvy as others. They are old people who may not be able to use that QR code. And so that's why we are sampling this for this particular meeting. We have also invited people from across the county. We've had their representative from Bahati, there are others from Naivasha, there are others from across the country. But most importantly, in the wisdom of the drafters of our constitution, the decision of the people was delegated to their elected representatives. And so the 11 members of parliament who are elected by the 11 constituencies will have a decision to make at the floor of the House on this particular decision. And that is why the drafters of the Constitution said, we cannot all go to parliament and make a decision. So let us elect one of our own to go and represent us in our decision making. So this is not the end of the program. We expect members of parliament in almost every weekend, their constituencies, they are going to continuously engage their citizens. And now when they come to give a vote at the floor of the House, they will vote as per the wills of the people that they represent. Thank you.
Pengine tu kwa sababu.